Leo niko mbele yenu kuelezea tuko katika kipindi cha wiki ya mlipa kodi, na kwa mkoa wa Tanga tutaazimisha siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tunaanzia leo kuiazimisha hiyo siku, na lengo kuu ya hii siku ya mlipa kodi ni kutoa shukrani kwa walipa kodi ambao wanaichangia, wanalipa kodi kwa mujibu wa sheria, na zile kodi zinalipwa kwa umuhimu wa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo sisi kama mawakala wa serikali wa ukusanyaji wa kodi, dhumuni kuu la hii siku ni kurudisha shukrani kwa wadau wote, haswa kwa walipa kodi kwa ule umuhimu wanaochangia serikali yao na kusababisha serikali kuweza kufikia malengo ambayo yamejiwekea haswa kwenye swala la maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo hii siku tutaitumia kwa kupita kwa walipa kodi mbalimbali na wadau wetu kuwapa shukrani hii kwamba tunashukuru kwa kuweza kutimiza wajibu wao wa kikatiba na wa kisheria wa kuweza kulipa kodi. Kama sisi ni wadau wao wakuu sana kwenye swala la kukusanya mapato hayo, hatuna budi ya kusema tunawashukuru sana walipa kodi kwa jambo kubwa ambao wanalifanya na la msingi haswa kwenye maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tutapita kwa walipa kodi kusikiliza changamoto zao ili tuweze kuboresha ili swala la ukusanyaji liweze kuwa kwenye fairness nzuri, effectiveness ya kutosha, watu walipe kodi kwa hiari bila shuruti. Kwa hiyo tutapita kwenye maduka hayo na kuwasikiliza walipa kodi, kukusanya changamoto zao, kuzifikisha kwenye uongozi, kuona jinsi gani tunaweza tukazitatua ili kuboresha. Okay, leo ni siku ya mlipa kodi kwa taasisi yetu, kwa maana TRA kama mawakala wa serikali kwenye masuala ya ukusanyaji wa kodi. Leo ni siku ambayo imeandaliwa kitaratibu kwa maana ya siku ambayo ya kurudisha shukrani, kutoa shukrani kwa walipa kodi kwa mchango wao wa kulipa kodi bila shuruti, kwa kufuata sheria zinavyotaka kama sheria zetu za kodi zinavyosema. Kwa wale ambao wana comply na kuweza kufuata hizo taratibu, kwa siku kama ya leo inakuwa ni siku maalum kabisa ya kuja kutoa shukrani kwao, kwa sababu kama tunavyojua umuhimu wa kodi, wanachangia kwenye ile kapu la serikali, na wao kwa kile cha kwao kidogo kutoka hapa wilayani kwetu Lushoto wanachangia maendeleo ya taifa lao. Wanavyoona mabarabara yanajengwa, mashule yanajengwa, mahospitalini dawa zinapatikana, basi hiyo yote inawezeshwa na huu mchango wao ambao wanaotoa wa kodi. Kwa hiyo siku kama ya leo imeandaliwa maalum kwa sababu ya kuja kutoa shukrani kwa mlipa kodi kwa juhudi zake. Lakini kingine pia kwenye jambo lolote ili liweze kuwa na manufaa zaidi au liweze kuwa na ubora zaidi, linaangalia sana pale kwenye changamoto, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika bila kuwa na changamoto. Kwa kama wadau wa kodi, leo ni siku pia tumewatembelea kwa sababu moja ya wapo ya kupata maoni yao, sehemu gani ambao wao wanashauri ili zetu tuweze kuifanyia maboresho kwa sababu ya kuleta ufanisi zaidi wa utendaji wetu wa kazi, lakini pia na wao wapate fursa nzuri sana ya kuweza kuichangia serikali yao. Lakini pia kitu kingine, kupitia siku kama ya leo huwa tunaandaaga semina mbalimbali kwa sababu ya kuelimisha mabadiliko mbalimbali ya sheria, kuwafundisha au kuendeleza kuelekeza jinsi gani sheria zinasema kuhusu swala la ukusanyaji wa kodi ili kuweza kutoleta ile sitofahamu ya kodi mbalimbali zinazokuja kutokea. Sasa kupitia hiyo pia na leo tunaifanya kama siku adhimu ya kuweza kuelezea mabadiliko mbalimbali ya sheria pia na kuwakumbusha kwenye zile sheria ambazo kila siku wanakuwa wanazifuata. Wito wangu wafanyabiashara, kwanza waweze kujua umuhimu wa kulipa kodi, kwa sababu kodi sio swala la of course ni swala la lazima, lakini kwenye ukusanyaji wake uhiari ni kitu kikubwa sana. Kwa compliance ndio kitu ambacho sisi kama TRA tunajitahidi sana kadri ya siku kuweza kuiboresha ili watu waweze kulipa kodi bila shuruti. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba walipa kodi wote kupitia tu siku hii, lakini na siku nyingine pia tuendelee kuwa tunalipa kodi kwa hiari kutokana na majibu ya sheria. Tunapoambiwa Sheria inasemaje kwenye jambo fulani, basi tuzingatie, tunaifuata. Pale unapohitaji ushauri, ofisi zetu ziko wazi, tunaweza tukaja tukawashauri. Hii yote kwa sababu sisi ni collectors tu, lakini wao ndio walipaji na wao ndio wadau wakuu kwenye mambo ya maendeleo ya taifa lao kwa kupitia ulipaji wao wa kodi. Kwa hiyo na kama sasa hivi tuna hizi kampeni za kutoa risiti, wajitahidi watoe risiti. Mtu anayenunua hakikisha anadai risiti, na yule mtu ambaye anauza hakikisha anatoa risiti. Hiyo inasababisha kujua exactly kwamba haya ndio mauzo yao. Hata pale tunapokadiria kodi, basi mtu anakuwa anajua kabisa kwamba hii kodi nakadiriwa kutokana na hiki ambacho nilikiuza na hiki ambacho nilikipata.
Nashukuru kwa TRA kwa kututembelea leo siku ya mlipa kodi, kwa kutupa elimu mbalimbali kuhusu faida ya kulipa kodi na pia changamoto nyingi tunazopitia kwa ajili ya kulipa kodi. Changamoto ambayo tunapitia ni kama kulipa VAT. Katika kulipa VAT unakuwaga na network inakuwaga sio nzuri. Kwa hiyo tunaomba kurekebishwa kwa tatizo hilo. Tumepata elimu mbalimbali kuhusu kulipa kodi. Changamoto ya e-filing, tunapataga changamoto ya mtandao, kwa hiyo hatulipi kodi kwa wakati, muda mwingine inasogezwa mbele, kwa hiyo tunakuwa hatulipi mtandao kwa nani kodi kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba tulipitie hilo na pia kuboresha zaidi. Wito wangu kwa wafanyabiashara wenzangu, tunaomba mlipe kodi kwa wakati ili kuepuka changamoto mbalimbali ambazo zinampata kama vile penalty na vitu vingine ambavyo vinaleta changamoto katika kulipa kodi.
Siku ya leo nafurahi, ni siku ya mlipa kodi. Tunashukuru kwa kutembelewa na TRA. Changamoto kwa sasa hamna zilizozidi. Tunafurahi kama hivi wanatutembelea, tunajaribu kuelimishana moja mbili. Maana saa ingine hasa swala la risiti unakuta elimu hatuna, lakini saa hizi tupo nao karibu. Kwa hiyo tunashukuru, tunaendelea kuhudumia wananchi na kulipa kodi kwa wakati. Nacho washauri watoe risiti. Watoe risiti na TRA kama TRA kila siku tupo nao, wanatuuliza changamoto nini penye tofauti, wanakujibu kwa wakati. Hata mashine saa ingine zinagoma, akiwa wanakufanyia kazi wanakupa barua. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa changamoto hamuna sana. Ile na washauri TRA wazidi kuwasiliana na wafanyabiashara, maana asilimia kubwa hata akiambiwa swala la mashine, swala la kutoa risiti, anahisi kuwa labda hii inanifilisi kutokana na elimu hana. Lakini kwa sasa asilimia kubwa kila mara tunao, kwa hiyo penye changamoto wanajaribu kukuelimisha. Kwa hiyo naomba wawe karibu na wafanyabiashara.
Hiyo TRA leo wametutembelea kwa sababu ni siku ya mlipa kodi. Kwa hiyo wametutembelea hapa hotelini kutupa shukrani na nimefurahi sana. Tunashukuru ushirikiano ambao tunayo sisi na TRA na serikali ya Tanzania. Umuhimu wa kulipa kodi ni maendeleo ya taifa. Kama mimi naweza kusema nashukuru sasa hivi hapa kuna barabara ya lami inajengwa. Kwa hiyo lami itafika mpaka hotelini na hiyo ni sababu ya kulipa kodi. Of course sababu ni nyingi, lakini hiyo ni experience yangu ambayo naweza kusema nimeikuta hapa karibuni. Yeah. Muhimu changamoto hata mimi naiona watu ambao hawatumii mashine wanatuletea sisi ambao tunatumia changamoto, kwa sababu matumizi nyingi hatuwezi kuzipeleka kiofisi, hatuwezi kuonyesha tumetumia gharama fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku wote tukitumia mashine kila mtu atafaidika. Wewe ambao unatumia mashine na unaponunua utapata risiti ambayo itakusaidia kwenye kodi zako. Mimi naona kulipa kodi ni muhimu tu. Umepokea hela, kuna kodi kwenye hiyo hela. Nafikiri watu wengi hawaelewi kodi ina kazi gani, kwa sababu nasikia malalamiko mengi, watu wanadai kwa nini nilipe kodi akati kodi unaiweka juu ya bei ya bidhaa ambayo unauza. Kwa hiyo kodi ni kitu, ni partnership TRA na mfanyabiashara.
Mwisho wa siku sisi tunasanya kodi kwa ajili ya TRA. Kwa hiyo inaongezwa kwenye bei ya bidhaa. Watu hawaelewi hiyo kitu. Ndio maana unakuta watu wengi wanakwambia ukitaka risiti bei tofauti. Lakini hiyo sio sahihi. Bei iwe moja pamoja na risiti. Ndio.